Okay, leo tuangalie jinsi gani ambapo unaweza ukazuia usitolewe, sawa, au kwa jinsi gani benki, yani zile financial institution zina link ambazo zinaweza vikakutoa, zika hunt your stop loss and then zikaenda katika direction yako, sawa. Nitakupa mfano rahisi leo. Kwa mfano tukiangalia kwenye hii pair hapa ya NZD USD, sawa. Kwa mwanzo kabisa market ilifika hadi hapa, sawa, ilifika hadi kwenye hii zone hapa, alafu ikakupa nini? Ikakupa bullish candle ya kubuy kama ambavyo unaiona, sawa. Ukiangalia kwenye 4 hour ikakupa hii hapa, ikakupa bullish candle kubwa ya kubuy. So kwa asilimia kubwa watu wengi mnajua hii ni confirmation, sawa. Kwa hiyo tunaangalia tuna nini? Tunachukua entry ya kubuy, alafu stop loss tunaweka wapi? Tukichukua entry ya kubuy hapo, stop loss tunaweka hapa chini. So tutachukua entry ya kubuy hapa, stop loss tutaweka hapa, tutaweka somewhere hapa chini. Sawa, angalia sasa market ambacho imefanya. So kwanza kabisa haija nini? Haija move. Sawa, nani candle ambazo zimefuata nini? Zimesell. So imesell kwa makusudi. So, inafahamu kwamba kuna watu wana stop loss maeneo. So imepush kwanza candle kadhaa za kusell kuja chini. Sawa, kuhakikisha nini? Kuhakikisha zina nini? Zinachukua ile liquidity, zina nini? Zinawatoa watu wote ambao either mtu ana stop loss au ana nini? Au ana zile ni buy limit au sell limit ambazo ziko hapa chini. So baada ya kuchukua na liquidity labda kuwa ile ambayo inatakiwa, and then from there market inaweza kupush kwa kuelekea juu. So ni vizuri ungesubiri kwanza, sawa, candle ndio imefungwa, sawa, ungesubiri kwanza kuangalia market inafanya kitu gani. So market imepush hapa chini kuja kuchukua liquidity kama ambavyo unaona, and then kutokea hapa sasa market ikafanya nini? Inaanza kupush kwa kuelekea juu. So inabidi uwe mvumilivu, uwe na subira. Kwa sababu gani? Ukiwa kuingia katika market chances ni kubwa ya kutolewa, alafu baada ya hapo unaona market inaenda nini? Inaenda upande wako. So kwa hapa kidogo inakuwa umepata good confirmation kama unaweza kaingia nini, unaweza kaingia entry ya kubuy kutokea hapo. So unaweza kubuy hapo kutokea hapo, sawa. Unaweza kubuy kutokea hapo, utaweka stop loss hapo chini, alafu utatarget huku juu kabisa. So kwa mfano hapo NZD USD, sawa, huko ni NZD USD unaweza kaingia nini, unaweza kaingia entry ya kubuy. So unaweza kuingia entry ya kubuy hapa, alafu una stop loss inakuwa wapi? Stop loss inakuwa chini hapa kwenye wick. Unaweza kuweka hapa, lakini ni vizuri zaidi uweke hapa chini kwenye wick. So unaweka stop loss hapa chini kwenye wick, alafu unaweza ka target huko juu. So utaangalia. Binafsi huwa mara nyingi nafanya ni swing trade, so unaangalia. Unaweza ka target hapa, unaweza ka target hapa, lakini binafsi unaweza ka target all the way up, all the way huko juu kabisa. Unaweza ka target huko juu. Utaangalia na wewe system yako ku trade. Kwa ndio hivyo nitaka nionyeshe. So stop loss hapo iko chini, iko sehemu sahihi. Ukishaingia entry yako kubuy, target yako inakuwa nini? Inakuwa ni kule juu. Ni hivyo tu kama ambavyo umeona, ni simple, lakini ukiwahi kuingia entry chances ni kubwa ya kutolewa, alafu unaona entry ni ndani inaenda upande wako. So unapokuwa makini, uwe makini na kitu kama hicho, na concept ya liquidity. Pia ukihitaji kujifunza concept ya liquidity, unaweza kujifunza kwenye channel yangu. Sasa unaweza ukatafuta kuna video hapo ya liquidity ipo, unaangalia jinsi gani liquidity inavyo operate na jinsi ambavyo ina nini inafanya ili kuzuia nini, kuzuia usitolewe katika nini, katika soko. Alafu mwisho wa siku baada ya kutolewa, unaona soko inaenda nini, inaenda katika upande wako. Ni hivyo tu. Pia kama unaona hii video ni useful, naomba ulike, comment, lakini pia usubscribe kwenye hii channel kwa video zinazofuata. Naomba tukutane wakati mwingine.